Sisi bado tupo katika uzinduzi wa albamu ya Konde Boy Harmonize Afro East, na tunapiga interview mmoja baada ya mwingine, msanii baada ya msanii. Listi ni bado iko nyingi sana. By the way, sasa hivi tuko na mchekeshaji nguli maarufu MC Pilipili. Kingine unaweza kuongea kipi sifa kwa nyingine ambayo tuijui kuhusiana na MC Pilipili?
MC wa taifa. Yeah.
Si?
Wa taifa.
Sawa, hongera sana. Umekuwa mmoja wa watu ambao wamepata mwaliko kuja kuishuhudia katika uzinduzi wa albamu Harmonize. Hiyo umeipokeaje hii?
Kwanza nimeipokea kwa heshima sana na Harmonize nimeona ameniheshimu sana. Yeye mwenyewe amenipigia simu mwenyewe yeye. Mwapilipili bwana, naomba usikose tafadhali. Na leo hii I mean jana nikaa nimepata mwaliko kabisa mzuri na naona ya kwamba Harmonize anafungua milango na anaonyesha njia. Mimi wakati naanza kujua mziki, sisi ilikuwa swala albamu ndio kitu kikubwa, kikomo cha juu cha msanii. Msanii kama Diamond, I mean msanii kama nani huyu Juma Nature alipokuwa anazindua albamu inaitwa Ugali. Ugali uliliwa pale Diamond Jubilee, na ilikuwa tukio kubwa ambalo lilijaza pote. Mwana bila hata kuwa na mtu yoyote wa kimataifa. So Harmonize anavyofanya hivi kwa wasanii wengine wanaochipukia. Kuna wasanii wengine ambao wanakuja vizuri sana, mtu kama Marioo leo akiwa humu ndani, najua mimi naweza nikafurahi, ila yeye anaweza akasisimka akiona anaimba, kwa sababu anawishi siku moja aje kufikia hivyo. Na hizo picha ndizo ambazo tunataka wasanii wakubwa wafanye vitu vizuri, ili hawa watoto wanaoanza katika sanaa waione kwa ukubwa hiyo picha. Na ndio maana hata mimi mwenyewe katika mambo yangu ya comedy nataka kufanya show ya East Africa Comedy Night, cheko la sikukuu, siku ya sikukuu ya Pasaka, kufanya kitu kikubwa kwa ukubwa, kwa kuwaleta makomediani wakubwa Afrika, ili vijana wadogo wadogo hao wanapoangalia wapate picha hiyo. Kwa hiyo leo nimefurahi sana na nampa salute sana, amefanya vizuri sana kijana.
Harmonize amekupigia simu mwenyewe, umemsifia. Umepata nafasi ya kusikiza hata ngoma moja kwenye albamu yake, kiachia mbali ambazo zimetoka kama Hainistui, Hujanikomoa.
Yeah, nimezisikiliza. Yeah.
Yangu
Sio mimi.
we lakini unaichukuliaje?
Mimi ni mimi na yeye ni yeye. Mimi naheshimu yeye ambavyo anashindwa kuwa mimi.
Watu wanaona kama vile unajipendekeza sana yani kwake.
Sasa hao ndo hawaelewi. Lazima wao waelewe ya kwamba mimi ni tofauti na mke wangu. Ingeniumiza zaidi yeye angetaka kufanana na mimi. Mimi nataka yeye awe yeye, nampenda yeye kama yeye. Unajua hata kuna watu wengi sana katika mahusiano wanataka kuwa kama mitume hivi. Yaani wewe tayari upo, you are already existed. Yeah.
Lakini MC Pilipili, kumbadilisha mpenzi wako sio kazi kwenye mahusiano, yani hiyo ni jukumu lako kama una vitu haviendi sawa. Lakini
Sasa unambadilisha kwenye mambo ya msingi, sio swala la kuposti. Yeah.
juzi kati zitembea story kwamba hauko sawa na Kuitumena, imefika hatua mpaka wewe umelia. Ili swala ni la kweli au ni tuache kwenye mitandao ya kijamii?
Hayo mitandao ya kijamii.
Au kulia lakini
Ya, hiyo mitandao ya kijamii.
haujawahi kulia?
Hapana.
Moja ya starehe kubwa ya MC Pilipili iliyokuwepo ni ukiachia mbali kufanya kazi ni kupiga tungi. Mzee ni mtu wa tungi sana.
Hapana. Hapana. Mimi ni mchungaji mtarajiwa. Ya, na ni mtu ambaye na respect na najiheshimu. Kwa hiyo kitu kama hicho hakipo.
Baadhi ya interview zako zilizopita umeonekana ukiwa hivyo. Yaani swala ambalo lipo kweli. Comment hapo zinasema bana analewa sana MC Pilipili.
No, haina uhakika, ni vitu ambavyo watu wameona. Kwa ni vitu ambavyo unajua watu wakiona wanasema, so, yule ana ukimwi, yule si amelewa, yule anavuta sigara, yule yuko hivi. Hivyo ni watu wanasema. Na mimi niko katika mlengo wa mtu anayesemwa, niko kule yani. Umeona?
Lakini si kweli kama unatumia au hautumii vile vile.
Hapana, mimi situmii, mimi ni mtumishi, na ndio maana ukiangalia mimi kwenye Insta yangu utaona pale mimi ni pastor mtarajiwa. Kwa hiyo sina issues, sio kwamba nilikuwa nakunywa nikaacha, sijawahi na wala sina issue nazo.
Kwa nini unaenda kuwa kwenye upasta? Unaenda kuwa mchungaji? Kwa nini? Kitu gani umekiona huko? Fursa gani ambayo umeiona huko?
Mimi na msingi huo. Yeah, na msingi huo. Itakapofika wakati nitakuja kuongelea vizuri kwa ukubwa, lakini na msingi huo kabla sijawa Pilipili ambao unaniona this time ni mtu ambaye niko karibu na mahusiano mazuri na Mungu. Na naona itakuwa ni kitu kizuri tu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine kuweza kujitambua, kujua umuhimu wa Mungu maishani mwao na namna ambavyo wao wanaweza wakaenda kuongea na watu wengine na kuwasaidia. So ni kitu kizuri.
Kitu gani kipi ambacho unasema ukiwa mchungaji utakileta kwa baadhi labda waumini wako au watumishi wako wa Mungu ambacho kinaweza kuwashawishi labda kuachana mambo fulani na mambo fulani? Sababu mambo mengi watu wengi wanaongea yale yale. Wewe kipi ambacho unakiona?
Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuleta kitu kipya ila Mungu. Kila mtu yupo kwenye hali alionayo, yuko kwenye mapungufu alionayo, yuko kwenye kitu alichonacho, kwa sababu Mungu hajaingilia au hajapenda. Lakini Mungu anapoingilia atapata nafasi nzuri sana ya mtu kubadilika na kuingia katika nafasi nyingine. So tunaendelea kuamini ya kwamba Mungu atakapoona ya kwamba bwana, hapa mimi nafikiri hichi ni kitu kizuri, mtu anaweza kutoka, mtu anatoka. Yeah.
Kwa tumtegemee MC Pilipili kama mchungaji Antonio Lusekelo fulani,
Kitu kizuri kinakuja.
kama Mwamposa fulani.
Kitu kizuri.
Unaona kama ni pesa unazifuata bwana.
Hamna, kitu kizuri kinakuja.
Unazifuata pesa, kule ni sehemu ambayo kuna mshiko mwingi sana
Bwana, kule kuna pesa hivi?
nakwambia.
Sina taarifa, ila huku niko vizuri. Yeah.
Sawa, haina noma bwana.